Visivyosameheka. Sasa nitasema mambo kadhaa kuhusiana na msamaha. Alafu kuanzia hapo kuna kitu ambacho natamani kujenga kwenye moyo wako kitakachokupa guts ya kusamehe ikiwa unashindwa kusamehe, au kitakachokusaidia angalau basi ufahamu msamaha ni nini kama una uwezo wa kusamehe. Haleluya. Kwa nilikuwa naandika maswali kadhaa kwa sababu title ilikuwa ni ya Kiingereza na mimi nikaandika maswali ya Kiingereza, lakini nitayafsiri. Is there anything we can't forgive? Je, kuna kitu chochote ambacho hatuwezi kusamehe? Kuna kitu chochote ambacho hatuwezi kusamehe? Au kuna kitu ambacho hakisameheki? Lakini swali la pili ambalo nilikuwa najiuliza, where do we get the power to forgive? Uwezo huo wa kusamehe tunautoa wapi? Where do we get the power to forgive? Ule uwezo wa kusamehe tunautoa wapi? Alafu swali la tatu, why do we forgive? Kwa nini tunasamehe? Motive ya msamaha ni nini? Why do we have to forgive? Does it matter kwamba tusamehe au tusiposamehe, what happened? Swali la nne, how much is forgivable? Sijui kama Kiingereza nimeandika vizuri, lakini ni umbali gani unaweza kusamehe? Unaweza kusamehe mambo gani? Na mambo gani hutakiwi kusamehe kama yapo? Swali la ngapi? La ngapi? La nne. Nimemaliza la nne, si ndio? La kwanza ni, is there anything we can't forgive? Kuna kitu ambacho hatuwezi kusamehe? We can forgive. Where do we get the power to forgive? Tunapata wapi nguvu au ujasiri wa kusamehe? Why do we forgive? Kwa nini tunasamehe? How much is forgivable? Ni kwa kiasi gani tunaweza kusamehe? Namba 5 sasa hiyo. Can unforgiveness or forgiveness affects us? Kusamehe au je, kusamehe au kutokusamehe? Kiswahili sasa. Kuna madhara yoyote ya kusamehe stroke kutokusamehe? Kuna madhara yoyote ya kusamehe au kutokusamehe? Namba 6, are we forgiven? Na nimeandika kwa herufi kubwa. Je, sisi wenyewe tumesamehewa? Je, sisi wenyewe tumesamehewa? Haya yote ni maswali. Are we forgiven? Sisi wenyewe tumesamehewa? Sisi wenyewe tumesamehewa? Sasa nataka nisome text kadhaa kwenye Biblia, alafu niseme mambo kadhaa ya kusaidia. Jambo la msingi, mara nyingi, na nimekuwa nikisikiliza mafundisho mengi juu ya msamaha, kuna perspective nyingi za mafundisho juu ya msamaha. Mengine ni humanism, haina uhusiano wowote na fundisho la Biblia, lakini ni shule ya msamaha. Actually, dini zote duniani zinafundisha msamaha. Dini zote. Waislamu wanafundisha juu ya msamaha, lakini wana namna yao ya kufundisha msamaha. Wabudha wanafundisha msamaha. Kwa ukicheki Quran utakuta watu wanafundisha msamaha. Ukicheki Gita unakuta msamaha, shule ya msamaha pia ipo. Ukicheki Tripitaka unakuta pia shule ya msamaha ipo. Kwa iwe ni Wahindu, Wabudha, Waislamu, hata wasioamini, wasio na dini kabisa, wapagani, na wenyewe wanafundishana msamaha. Kwenye college ya Kimasai ya Umorani unafundishwa kusamehe, na namna yao ya kusamehe ipo. Mimi naamini hata makabila mengine pia yanafundisha msamaha, lakini kwenye mafundisho haya yote ya msamaha hayafanani. Now, if inafundishwa huko kote, what's so special na msamaha kulingana na maandiko? Ni swali zuri, eh? Kama mama yangu wakati akiwa mpagani alinifundisha msamaha, Na alikuwa hana Yesu, haendi kanisani, na nilipokuja kanisani, what's so special na msamaha anaofundishwa kanisani tofauti na msamaha ambao nilifundishwa na mama yangu wakati tukiwa wapagani? Kwa inaweka disclaimer unapoingia kanisani, unaposikiliza juu ya msamaha huu unafanania na upi? Haleluya. Haleluya. Kwa as a pastor nilitakiwa lazima nichimbe msamaha kwa namna ya Mungu unaonekanaje na msamaha kwa namna ya dunia unaonekanaje. Sasa nataka usome mistari kadhaa na mimi, Waefeso 4. Waefeso 4. Sasa hii Biblia ya zamani haikuwa na mistari. Kwa hiyo nitasoma Waefeso 4, nitaenda mpaka 5 na mstari wa 10. Waefeso 4:31, nitaenda mpaka mlango wa 5 mstari wa 2. Kwa hiyo nitasoma kama vile hamna sura. Waefeso 4 kuanzia 31, nitaflow mpaka 5 mstari wa 2. Ni mistari kadhaa tu. Waefeso 4:31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Inaendelea mstari wa 32. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane. Unaona msamaha hapo eh? Kwa kama ingekuwa ni Biblia yangu ningepigia neno mkasameheane, sehemu ya kwanza nitakayopigia mstari, alafu sehemu ya pili kama, kwa sababu hiyo kama itakusaidia sana kama utaelewa kwa nini imewekwa neno kama pale. Kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kwa ina maana kuna namna ambayo Mungu katika Kristo ametoa msamaha. Si ni sawa? Good. Kama kuna namna ambapo Mungu katika Kristo ametoa msamaha, tunatakiwa tusamehe kama Mungu alivyotusamehe. Kwa hiyo weka kwenye ufahamu wako neno kama. Mlango wa 5 mstari wa kwanza anaendelea, hivyo mfuateni Mungu, mfuateni Mungu. Neno mfuateni pale ni neno pia la kuliangalia, kwa sababu mfuateni haina maana tuko kwenye barabara fulani alafu Mungu anatembea alafu naambiwa kanisa mfuateni Mungu nyuma. No. The word mfuateni pale inamaanisha there is a pattern of forgiveness of God that we can follow. Ni pattern, sio barabara, ni mtindo. Hivyo mfuateni Mungu, unayeweka uweke na hiyo 5:1. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama, umeona kama ziko nyingi eh? Are you observing? Mnaona kama ziko nyingi eh? Kama Kristo naye alivyowapenda ninyi. Kama Kristo naye alivyowapenda ninyi. Kwa msamaha ni lugha ya upendo, lakini sio tu kwa namna unayotaka wewe, ni kama Kristo alivyowapenda ninyi, akajitoa kwa ajili yetu. Umeona upendo ulivyo na gharama eh? Akajitoa kwa ajili yetu. Hiyo ndio namna alivyotupenda. Uko mpaka hapo eh? Akajitoa kwa ajili yetu sadaka. Neno na pale sio kiunganishi basically. Kwa wale wanaosoma Kigiriki wanajua Kiswahili, neno na kwa Kiswahili inaweza ikawa na maana mbili Kigiriki. Maana ya kwanza ni de na maana ya pili ni kai. Sasa zamani utaelewa taratibu. De inaunganisha vitu viwili ambavyo vimetofautiana. Kwa mfano nyumba na gari. Ile na pale Kigiriki wataweka de. Sawa eh? Sawa eh? Nikisema Neema ni mke wangu Na mama watoto wangu, na pale haiwezi kuwa de, kwa sababu nazungumzia mtu mmoja, Neema, si ndio? Kwa itakuwa pale kae nini? Kai. Kai ni na kwa Kiswahili, ila kwa Wagiriki wanajua tabia itakayotajwa mbele inaelezea ya mtu huyo huyo mmoja. Yesu ni Bwana na Mwokozi, si ni sawa? Lakini tukisema na pale haina maana Yesu ambaye ni Bwana na ambaye ni Mwokozi ni watu wawili. Is that true? No, ni mtu huyo mmoja, Yesu. Kwa hiyo ni sawa nikasema Yesu ni Bwana ambaye anaokoa. Ni sawa? Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Yesu sio Bwana wa kila kitu. Yesu sio Bwana wako kwa maana ya kwamba ni mume wako, kama ambapo Neema ananiita Bwana au Sara. Ukitoka kwenye Biblia inaonekana kama vile umeenda Beijing. Beijing wanakuja juu. Okay. Basi Sara akamuita Ibrahim Bwana. Hiyo imekaa vizuri eh? Okay. Yesu sio bwana shamba, lakini ni Bwana. Si ndio? Okay. Yesu sio bwana mifugo. Ni sawa? Kwa hiyo ubwana wake ni katika kuokoa. Iko sawa? Kwa hiyo nikisema Yesu ni Bwana na Mwokozi ni sawa na kusema Yesu ni Bwana ambaye anaokoa. Iko sawa eh? Okay. Kwa anaposema hapa sadaka na dhabihu, anaelezea dhabihu, anaelezea aina ya sadaka. Sadaka ya kujidhabihu, ya kujitoa mazima. Ukishataja neno dhabihu ni kitu unachoenda kukipoteza. A sacrifice. It's not just an offering but a sacrifice. Ndio maana kwenye Agano la Kale wanapotoa sadaka wakaita dhabihu, ina maana ni ya kuteketezwa. When you lose, you lose it forever. Ukipeleka sadaka ya kuteketezwa ikaitwa dhabihu, maana yake you don't get it back. Tuko mpaka hapo eh? Kwa Yesu alikuwa sadaka na dhabihu, au sadaka ambayo ni dhabihu kwa Mungu kama harufu ya manukato. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mambo kadhaa tumeshayaona, tumeona tusameheane, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Namna gani? Kristo alijitoa kama sadaka ambayo ni dhabihu, au alijidhabihu kwa ajili yetu. He gave himself away. Sawa? Sawa? Sijawavuruga mpaka hapo eh? Okay. Twende taratibu. Tuangalie mwandishi huyo huyo Paulo anapowaambia Wakolosai. Wakolosai tunamfuata Mungu, tuna follow pattern ya Mungu kwenye kusamehe. Angalia Wakolosai 3 mstari wa 13. Wakolosai 3:13. Paulo anaandika, mkichukuliana na kusameheana. Mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Hii nzito. Hajasema tu sio mkichukuliana na kusameheana. Kuna sababu ya kutokusameheana. Ndio maana akasema mtu akiwa na sababu ya kumlaumu. Kwa msamaha unakuwepo mazingira ambayo kuna sababu ya kulaumu. Wewe mwenyewe si unaona hali yenyewe, kakosa kweli. Hiyo ni sababu ya kulaumu. Si ndio? Mtu akiwa na sababu ya kulaumu mwenzake, kama Bwana, angalia tena neno linalotumia, kama Bwana alivyowasamehe ninyi. Umeona tena pattern eh? Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Is that the same pattern? Yes. The way the Lord has forgiven us is the way we are going to forgive other people. Kama, sema kama. Kwa kipimo cha msamaha wetu, kwa hizi text mbili, maana kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu neno huthibitika. Kwa hizi text mbili ambazo tumesoma, tunaona ya kwamba namna Mkristo anavyotakiwa kusamehe, kwa sababu waraka alioandikwa kwa Efeso iliandikwa kanisa, ulioandikwa kwa Wakolosai iliandikwa kanisa, sio kwa mataifa, ni watu walioamini basically. It's not for unbelievers.
Anawaambia watu ambao ni Wakristo, anawaambia mkasamehe kama Bwana naye alivyofanya, kama Mungu alivyofanya katika Kristo. Mtu mwenye akili atajiuliza swali hili, kama natakiwa kusamehe kama Kristo alivyosamehe, swali linalokuja kichwani, Kristo alisamehe namna gani? So it is perfect to say our forgiveness to other people is the result of the revelation of God's forgiveness towards us in Christ. Ningekuwa mimi naandika, ningeandika hiyo. Namna tunavyosamehe ni ufunuo wa namna Mungu alivyotusamehe. Ni sawa? Jamani, mnajua matumizi ya neno kama? Narudia tena. Msamaha wetu kwa watu wengine ni matokeo ya ufunuo tulio nao juu ya namna Mungu alivyotusamehe. Ni sawa mpaka hapo? Mpaka hapo sijasema shemeji moja mstari wa kwanza. Nimekuonyesha maneno ambayo Paulo amesema. The way God has forgiven us is the way we copy. We copy the same kind of forgiveness and give other people. Kwa hiyo ufunuo juu ya msamaha wa Mungu ukiwa na walakini, huyo Mkristo atakuwa na walakini kwa namna anavyosamehe. Ina make sense, yeah? Ina make sense? Kwa hiyo the more I know about God kind of forgiveness, the more I have ability to forgive others. Sikiliza nikwambie, any day Mungu anapokuambia fanya kitu, uwe na uhakika amedeposit ndani yako uwezo wa kufanya. Sikiliza nikwambie, Mungu hawezi kukuambia mpende jirani yako kama nafsi yako kama hajadeposit upendo ndani yako. Similarly, Mungu akwambii mkasameheane kama alivyowasamehe, kama namna alivyosamehe yeye, haizai uwezo wa wewe kusamehe. Haleluya. Narudia tena, na sitaki kuwa na haraka. Bora nimalize kwa kuongea mistari miwili tu, is enough. Cha muhimu uelewe. Nasema hivi, kama Mungu anatuagiza tusamehe kama alivyosamehe yeye, ina maana namna alivyosamehe yeye ina uwezo wa kuzaa ndani yetu uwezo wa kusamehe kama yeye. Ndio maana kwenye mlango wa 5 kwenye Waefeso anasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto. It means tuna DNA ya Mungu, so we can do like our God, our Father. Ni sawa? Ndio maana ametumia lugha watoto. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendwao, mkaenende katika upendo. Mkaenende kwa staili ipi? Kwa staili ile ile ambayo Kristo alijitoa kama sadaka na dhabihu. The same way. Kwa Mkristo mwenye ufahamu, Mkristo anayejielewa, lazima atauliza, sasa kama tunatakiwa tusamehe kama yeye alivyosamehe, yeye alisamehe namna gani? Kwa sababu the less we know, the less we do forgiveness. Na ndio maana ukitaka Wakristo wa crash, washindwe kusamehe vizuri, fundisha msamaha wa Mungu vizuri vibaya. Nitakupa scenario kadhaa. Fundisha msamaha wa Mungu vibaya. Ukifundisha vibaya, unatengeneza matokeo mabaya. Unatengeneza mwenendo mbaya. Ndio maana nasemaga mafundisho mabaya ni mabaya kuliko tabia mbaya, kwa sababu zenyewe zitatengeneza tabia mbaya. Nimevuruga. False doctrine is dangerous even than bad behavior, because they have ability to produce bad behavior. Kwa hiyo nikifundisha vibaya juu ya msamaha wa Mungu, nitawaharibu Wakristo wasiweze kumiga baba yao. Kwa hiyo wataishi less ability ya kusamehe ya baba yao. Ni sawa? Ni sawa?
Kwa hiyo nikifundisha msamaha vibaya, ina maana Wakristo wanapwaya kwenye kusamehe. Nataka tu hiyo ikae kwenye ufahamu wako. Hata nikimaliza hapa utaanza kujifunza msamaha wa Mungu ukoje, ili ikupe gut ya kusamehe kama alivyosamehe. If you are not free in God kind of forgiveness, you are not free to forgive others. Revelation ya msamaha wa Mungu ndio inayo produce ability ya wewe kusamehe. Basi sio mambo mengine. Dunia inakufundisha hivi: samehe ili usipate ugonjwa wa moyo. Biblia haifundishi hivyo. Biblia inasema samehe kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Biblia haisemi samehe ubaki na amani. Inasema samehe kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Actually, kubaki na amani sio motive, ni matokeo. It is an outcome, not empowerment. Na kuna mfano zamani nilikuwa nasikia maarufu sana ukitumika, sijui kama siku hizi unatumika. Anasema kutokusamehe ni sawa na kunywa sumu ya panya, alafu ukimtishia panya kwamba ndiye atakufa. Kwa lugha rahisi unaambiwa usiposamehe unajiumiza. Unajua, still it's not God kind of way. It's not the way God forgive. Teach us how. Kiingereza sasa. Sio namna Mungu anavyotufundisha sisi kusamehe. Mungu hajasema tusamehe tusipate tabu. Look at your father. Do you see me navyosamehe? I want you to imitate me. Hallelujah. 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 So we have to be imitators of God. Kama Wakristo tunatakiwa tuwe imitators of God katika mienendo yetu yote. Hallelujah. Hallelujah. Hivyo unajisikiaje unaambiwa jamani huyu mtoto yani ana tabia haifanani hata na baba yake. Baba yake ni mwema ila huyu. Sasa mwanangu nimeshindwa kuridhisha tabia. Sasa imagine kiu ya Mungu juu ya msamaha ni ipi? I want them to forgive the way I do. Kwa hiyo Mkristo anahitaji nini? Mkristo anahitaji kujua namna Mungu alivyosamehe katika Kristo. It is that revelation that help a Christian. Ngoja tuangalie mfano ambao Yesu alitoa. Alitoa kwa Simeoni yule ndugu. Fungua Luka 7. Luka 7 kuanzia 36. Tutasoma hii scenario kidogo. Luka 7 kuanzia 36. I'll just read it. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba ya yule Farisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu. Huyu mwanamke akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Mstari wa 39. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile alisema moyoni mwake, he didn't utter it, hakufungua kinywa chake. Mtu huyu kama angekuwa nabii, sema kama angekuwa nabii. Kwa hiyo huyu Farisayo alikuwa na nature, nabii anatakiwa kueje?
Na alikuwa anampimia Yesu kama atafiti nafasi ya manabii. Kwa hiyo mentality alionayo juu ya manabii, kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, na ya kwamba ni mwenye dhambi. Tujiulize sisi, mimi na wewe, Yesu alikuwa hajui kwamba ile mwanamke alikuwa ni aina gani? Hem, nisikie watu wenye uhai. Yesu alikuwa hajui? Alijua. Alijua ni mwenye dhambi, si ndio? Yet alikubali afutwe miguu. Ni sawa eh? Kwa Yesu ni nabii, si sawa? Hakuficha jambo lolote, sawa? Si unakumbuka Yohana 4 na yule mwanamke kisimani? Alikuwa na faili lake lote, si ndio? Yet ana faili zima, lakini bado alimkaribia. Lakini kwa Mafarisayo, nabii hawezi kumkaribia mtu kama yule mwanamke, na hawezi kumkaribia mtu kama huyu mwanamke tena. Kwa maana yao ya manabii ni dangerous, sin shooters. Akitokea, I can smell sin here. Sasa, yes, now this is a prophet. Huyu ndio nabii wa Bwana. Hivi unajua the belief of many Christians ndio hivyo ilivyo, eh? Ni ya Kifarisayo, ni ya Simeoni, eh? Ya kwamba ukiwa na mpako sana, ukisogea ile mitaa ya wanadada poa, inabidi upite mbali. Lakini Yesu Mungu ndio alikuwa anapita katikati. Muona mentality ya Mungu tofauti na Mafarisayo. Basically na Wakristo wengi leo. Mtumishi ukutwe na wavuta sigara. Naongea nao. Naona wamerudi nyuma. Angalia sana. Kumbe ndo shamba la Bwana lile. Matokeo kalivune. Ndio maana Yesu aliitwa rafiki wa watoza ushuru na wenye dhambi. Tena akaitwa mlevi kama wao. Bwana asifiwe. Basically Yesu alikuwa afanye ujinga na wao, alikuwa anaenda kuwasaidia. That's why they believed his gospel. Akawaambia, tazama makahaba watawatangulia. Ina maana makahaba walipokea injili kabla ya Mafarisayo. Si ndio? Haleluya. Tusiende mbali huko kwanza. Turudi hapa. Kwa tunaona sasa huyu mwanamke Yesu Farisayo anashangaa. How comes? Kama huyu angekuwa tayari amedoubt nabii wa Yesu. Amedoubt uwezo wa Yesu kuona. Kwa nini? Alikuwepo mtu ambaye ni mwenye dhambi na bado alimgusa miguu. Kwa Mafarisayo ni blasphemy. How can you touch God and you are a sinner? Habari njema ni kwamba God touches the sinners. Why? Kwa sababu hamna daktari anayeogopa wagonjwa. Nimesema vizuri. There is no doctor who is afraid of sick people. Amespecialize kazi hiyo, si ndio? Kama issue ya dhambi inamkimbiza Mungu, he is powerless. Hallelujah. Hallelujah. Kwamba ni mwenye dhambi. Mstari wa ngapi tunaendelea? Mstari wa 40. Anasema Yesu akajibu. Sasa tuangalie mafunzo ya Yesu kwenye huu mfano, kwenye hii scenario. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Kwa kubadilisha mtazamo wa Simeoni, Jesus started to speak. Na neno nitakalo kuambia. Akasema, mwalimu nena. Sio nabii nena, mwalimu nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wangapi? Wawili. Mmoja mwia dinari 500 na wa pili 50. Kwa moja ilikuwa 10 times the other. 42. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Aliwasamehe wote wangapi? Wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Umeamua nini? Haki. Kwa amesema Yesu, I like the way Jesus teach. Sasa mtu anapovurugika unarudi kwenye scenario ya kutumia mifano, teaching aids, example, parable. Kwa akasema mtu mmoja anayedaiwa vingi na anayedaiwa vichache, alafu wote wakapewa flat, wote mmesamehewa. Akasema ni yupi atampenda bwana wake zaidi? Umeona swali? Akasema yule aliyesamehewa nini? Vingi. Ina maana kwenye struggle ya kulipa, Aliyekuwa anadaiwa vingi angepata shida zaidi ya kulipa kuliko aliyekuwa anadaiwa vichache. Ni sawa eh? Yaani imagine unadaiwa milioni 10 na mwenzako anadaiwa milioni 100. Msamaha ukipita kwenye kurukaruka. Haleluya. Sasa angalia fundisho ambalo Yesu alikuwa na derive hapa. Akamwambia umeamua haki. Mstari wa 44. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani mwako hukunipa maji ya kufuta miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele zake, nywele za kichwa chake. 45. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kubusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwani pangu mafuta, kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi. Ambazo ni chache au nyingi? Nyingi. Kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo hupenda kidogo. Not that. Anayesamehewa kidogo anapenda kidogo. Kisha mstari wa 48 akamwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. So let drive the point home here. Kama aliyesamehewa kidogo anapenda kidogo, ina maana aliyesamehewa kingi anapenda sana. Iko sawa? Iko sawa? Kwa ina maana kama msamaha Mungu ukiwa kidogo, ndani yetu inazaa upendo kidogo. Kama msamaha wa Mungu ni mwingi, ndani yetu inazaa upendo mwingi. Hesabu inakaa vizuri hapo. Unatumia tunaitwaje? If A is equal to B and B is equal to C, then A equals to C. Narudia tena, kama msamaha wa Mungu ni kidogo, upendo utakaotoka ndani yetu ni kidogo. Am I right? I want your brain here. Kama msamaha wa Mungu ni mwingi, ina maana upendo unaozaliwa ndani yetu ni mwingi pia. Kwa sababu aliyesamehewa kidogo hupenda kidogo. Aliyesamehewa vingi hupenda sana. Kwa hiyo kama msamaha wa Mungu umepunguka, uwezo wetu wa kupenda na kuwapenda wengine ni mdogo. That's why nimesema tangu mwanzo, ukifundisha vibaya msamaha wa Mungu, watu wakaona Mungu anasamehe kidogo hapa mpaka hapa, uwezo wao wa kusamehe unakuwa hapa mpaka hapa. Hesabu za kawaida. Kama upendo wa msamaha wa Mungu ni mkubwa, ina maana inazaa ndani yetu upendo gani? Imeisha eh? Haleluya. Sasa huu mfano wa Yesu alitumia mbele ya Simeoni. Ina maana kama Simeoni alielewa, angesema I understand. Huyu mwanamke ni mwenye dhambi sana, ila Yesu amemsamehe dhambi zake zote ambazo ni nyingi. Inatia hasira eh? Kama Farisayo, haiwezekani. Huyu namjua mimi. Tena nilijua wewe ni nabii ungemuona, ila mimi namjua live. I love my God. Anasameheje namna hiyo? Kwa nini? Kwa sababu binadamu hawezi kusamehe namna hiyo. Lakini ili sisi tuwe tofauti na wanadamu, inabidi tumwangalie Baba mwenye uwezo wa kusamehe. Izae ndani yetu uwezo wa kusamehe kama baba yetu. Na hapa msishtuke, sijaanza kufundisha msamaha wa wanadamu, nafundisha msamaha wa Mungu. Tunaenda taratibu eh? Sasa angalia, ndio maana Yesu, ndio maana Paulo anaandika kama. Kwa hiyo Katika Kristo msamaha wa Mungu ukoje? Ni kidogo au mwingi? Zamani mtu mmoja akaniambia, ukiwafundisha watu kwamba wamesamehewa sana watatenda dhambi sana. Sema, ala, wewe ufunuo mpya mwanangu. Biblia yangu haina hiyo. Biblia yangu inasema hivi, aliyesamehewa sana hupenda sana, unless umefundisha kitu kingine. Twende taratibu. Haleluya. Tunaona inapofanya kazi eh? Ni sawa na mtu ukimwambia gari yako imewekwa comprehensive insurance, ndio atakuwa anapita barabarani kugongesha miti. Pam! Ina comprehensive hiyo. Pam! Haiko namna hiyo. Au nisikie, napenda kutumia mfano, niende kwenye labda saluni ya kiume iko hapa na saluni ya kike iko hapa. Napenda kutumia mfano. Alafu mimi naingia saluni ya kiume, alafu nasikia kwenye saluni ya kike mke wangu katangulia kusukwa. Alafu nasikia akijimwambafai na wanawake wengine juu ya namna anavyonipenda. Akasema, unajua mume wangu shemeji nampenda sana. In fact mke wangu hajawahi kuniita shemeji. Sijui ananitaga nani. Sitawaambia leo. Nampenda sana. Hajui kwamba nasikia. Tuko eh? Alafu akasikia, yani yule mwanaume jamani ninavyompenda. Yani hata nikimfumia na mwanamke siwezi kumwacha. Nampenda sijielewi. Umesikia eh? Niko kwenye chumba kingine hapa. Nasikilizia. Mimi na akili zangu timamu, sijavuta bangi. Sawa? Wala sio zombi. Alafu nasikia namna hiyo na hajui kwamba nipo. Unasikia burudiko au unasikia huzuni? Unajua hata kama ulikuwa umesahau kubeba maua, kama akili zako ziko sawa, siku hiyo utakumbuka kupita maeneo ya kuchukulia maua. Eh? Au ndo utasema kwa sababu hata nikizini na mwanamke mwingine siwezi kuacha, unaenda ile mitaa unatembea na wanawake 10. Is that the way you repay the love? No. No. Tumeelewana? Tuko mpaka hapo eh? Okay. Kwa tulikuwa tunaangalia msamaha wa Mungu ukoje kabla hatujafikiria msamaha wetu. Kwa nini? Kwa sababu tunachukuliana na kusameheana kama Mungu naye katika Kristo alivyotusamehe sisi. Kwa bado tunadili na hiyo sentence gani? Neno gani? Kama. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendwao. Mungu alifanyeje? Mungu alisameheaje? Alitusamehe upana gani? Huyu mwanamke tumepata scenario yake ya kwanza. Yesu akafundisha aliyesamehewa kidogo hupenda kidogo. Aliyesamehewa sana anapenda sana. Aliyesamehewa vingi anapenda vingi. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka tusome mistari kadhaa ambayo Yesu alisamehe kwa mazingira aliyosamehe, tuone kama je ile hali ilikuwa inasameheka, lakini alifanyeje? Luka 23 mstari wa 34. Luka 23 mstari wa 34. Sasa hapa nataka nione nikufundishe jambo hapa. Msamaha sio hisia, ndugu zangu. You don't feel to forgive. You choose to forgive. Kwa sababu kwenye mazingira ambayo Yesu anaongea hapa, he didn't have the good feeling. I feel like forgive. Wamenifurahisha sana leo, wamenipikia kitimoto, wamenibembeleza sana, kwanza wamelia sana. Nimeona machozi yao mpaka macho yamekuwa mekundu. Now I feel like to forgive. Alikuwa juu ya mti. Na wanamtukana. Kwa ajili ya wanaosikiliza. Alikuwa juu ya mti. Amewambwa.
Wanamtukana, wamemtoboa, wanamdharau, wanamtemea mate. Katika mazingira hayo, mtu wa kawaida, a normal man, atakiwa afanyeje? Kuwa na uchungu. Kama ni Wakristo wa leo waliozoea vita vya kiroho vya aina fulani, wangekuwa wanaomba Mungu usiwaache, waonyesha kwamba wewe ni Mungu, waonyesha kwamba mimi natoka mbinguni kweli. Ita moto kama Elia alivyoita moto, wasababishie kimbunga, wasikae na amani, sio ukoo wao tu, na ukoo na vizazi vinavyokuja na vizazi vinavyokuja, wakomeshe. Ninawaachia laana, hawatakaa wasikie amani maisha yao yote. Wananiwamba mimi niko uchi, mimi ni Mungu ujue. Wakristo wengi wenye kashikashi leo wasingeweza kusema maneno haya ambayo Yesu alisema, lakini angalia, Yesu akasema, Baba uwasamehe. On the cross, on the cross. Na watu wanakula good time, wamekuvua nguo na wanapigia kura, and you are watching the scene on the cross and you are saying, Father, forgive them. Yesu anatii neno lile alilowafundisha wanafunzi wake, waombeeni wanaowaudhi. He prayed that they receive forgiveness, the same people that persecuted him. Wabarikini wanaokulaani. Ina maana kama Wakristo hawawezi kuelewa moyo wa Yesu juu ya msalaba, hawawezi kusamehe visivyosameheka kama hizi. Now ana forgive kwenye mazingira ambayo hisia hazipo. Ina maana kama hisia hazifanyi kazi, ina maana msamaha ni revelation, sio feeling. Ni conviction ndani ya moyo wa mtu ambayo ni matokeo ya fundisho sahihi, tena kwa muda wa kutosha, jinsi ambapo Kristo alisamehe, inazaliwa ndani yake uwezo wa kusamehe. Sasa kama msamaha wa Mungu unasikia Januari na Disemba, where do you produce the guts to forgive? Uwasamehe on the cross. And I like that. Unajua mwanafunzi wake Stefano, the same scenario. Angalia Matendo ya Mitume 7. The same scenario. Kama bwana wake, I like that. Kama bwana wake Yesu anapigwa mawe, Stefano, Matendo ya Mitume 7 mstari wa 59 na 60. Mstari wa 59 na 60, Matendo ya Mitume 7. Now see mwanafunzi wa Yesu anavyo practice alichokifanya bwana wake mbele ya Sauli. Mbele ya Sauli. Matendo ya Mitume 7. Matendo iko mbele ya Mwanzo na nyuma ya Ufunuo. Iko hapo katikati. Matendo ya Mitume 7 mistari ya mwisho pale. Ngoja tusome hizi. Tunajua scenario ya Stefano. Stefano alikuwa ni mwanafunzi wa mitume. Kama aliweza kusema hivi, ina maana mitume walimfundisha upendo wa Mungu. Walifundisha msamaha wa Mungu kwa Stefano. Stefano mtu aliyejaa Roho, wakati anafundisha kwa ujasiri mbele ya Wayahudi, akiwaambia maneno magumu juu ya kutokuamini kwao, watu wale wakakasirika, kwa pamoja wakaanza kumpiga mawe. What happened? Tulitegemea angesema jambo la ajabu, lakini angalia kilichoendelea. Anasema wakampiga mawe, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba. Alafu maombi yake sasa akisema, Bwana Yesu pokea roho yangu. 60, akapiga magoti, akalia kwa sauti, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Ala, unapigwa mawe lakini unasema usiwahesabie dhambi hii. Kwa lugha rahisi, uwasamehe. Kama Yesu alivyosema msalabani, ndivyo hivyo mwanafunzi wake anasema. Ngoja nikuulize swali. Kama ungekuwa ni Sauli, kwa sababu tunaona Sauli alikuwa anaangalia sini nzima. Anasema na Sauli akisha kusema haya akalala, na Sauli alikuwa akiona vyema kwa kuuawa kwake. Unafikiri mpaka Sauli kupata maono alikuwa anatafakari nini? Umesimama, nguo za mtu ziko hapa, unaona anapigwa mawe, you are running the show as a leader, anapigwa mawe na unaona maneno yanayomtoka hayana uchungu hata kidogo.
That can transform a person. Sauli lazima aseme wanachokiamini hawa watu sio kama nachoamini mimi. Mimi nina uchungu, ninawaua wao, lakini bado katika kuwaua wao wanakata roho wakisamehe. Dying, forgiving. Kasome persecution za mitume. Kati ya mitume aliyepigwa na kuteswa ni Sauli. Lakini angalia maombi yake kwenye nyaraka. Hakuna sehemu yoyote alisema wafe maadui zangu. Never. Mimi nimesoma nyaraka zote za Paulo kwa kuchambua. Maombi yote aliyofundisha kwenye nyaraka, there is not a single prayer against his enemies. Not a piece. Hata kwa kuteleza hakuwahi kusema wauawe wanaozuia injili. No. Dua yangu kwa Mungu ni kwamba waokolewe. Dua yangu kwa Mungu ni kwamba waokolewe na waifikie kuijua kweli. That's the prayer of a person aliyeshuhudia mtu anayepigwa alafu he has never changed a statement kutokana na maumivu. Revelation ya msamaha wa Mungu una produce ndani yao msamaha ambao hautegemei circumstances. Lakini hajaniomba msamaha, sasa unapigwa. Najua unawaza, da, mwanangu hii nzito hii. Hivi mimi nitaweza kweli? Nitakuonyesha namna ulivyosamehewa wewe, ujue kwamba unaweza. Kama baba yako aliweza, there is no way utashindwa kuweza. Sema I can because my father can. Hallelujah. Sijui kama unaona hizi scenario. Paulo mtu aliyepigwa, unajua mnasemaga Paulo hakupigwa mawe tu, alibondwa bondwa. Kipigo ni soma kwenye Matendo ya Mitume sijui ngapi pale, alipigwa mpaka wakajua kafa, wakamwacha. Wanafunzi wake walivyomzunguka, akainuka akaelekea mji ule ule ambao wahuni wengi wanaopiga wapo. Agabo anachukua mkanda, anasema mtu mwenye mkanda huu, mkanda wa Paulo, akienda Yerusalemu atapigwa. Anasema no man, sio kupigwa tu, I'm ready to die for the gospel. Kwa nini? He saw other people dying for the gospel mbele ya macho yake. And never be afraid. Mimi mami sina ujasiri wa kushuhudia injili. Unajua kwenye daladala mimi siwezi kuwa na aibu aibu. Jaa roho mwanangu, bado. Ungeijua injili aliyoifia Yesu, huwezi kuogopa persecution. Tena kwenye nchi yetu, nchi kama ya kwetu, ambao unaweza kumzuia mtu barabarani ukamhubiria injili na huwekwi ndani. Nenda kwa wenzetu. Ukimwambia mtu Yesu anakupenda, unatiwa ndani. Kwa too much, tuna freedom ya ajabu sana kiasi kwamba kutowaambia watu juu ya kazi ya Mungu ni kama matusi. Wenyewe watatuhukumu kwa sababu they are in persecution and they are still preaching. Wanasema kati ya kanisa linalokuwa kwa kasi duniani ni kanisa liloko China, lakini communist country ambayo huruhusiwi kubeba Biblia wala kumtaja Yesu popote. It is the president who is God. Lakini kwenye hiyo persecution they are growing. Hapa Bongo ukiwaambia watu waende kwenye uinjilisti, tutafutana nyumba kwa nyumba. Tumishi, naona kama sijisikii vizuri. Jisikii vizuri? Hata mimi naona jisikii vizuri. Kwa sababu hujaisikia injili vizuri. Hujaisikia injili vizuri. You know, sometime unapohubiri, ukihubiri injili alafu watu wanakupinga, ni kama vile inazaa motisha ya kusema zaidi. Unless you are not preaching the gospel. Hallelujah. Hallelujah. Kwa tumeona scenario kadhaa. Watu wa Yesu na mwanafunzi wana respond msamaha, kutoa msamaha katikati ya mazingira ambayo no feeling. Hakuna hisia kabisa. Mtumishi unasema tu nisamee. Hivi unajua ile kofi ingekuwa ni wewe Angalia. Sasa mimi wale Wamasai waliokuja kunipiga sokoni wakati nahubiri injili ya Yesu, nitakiwa niwafanyeje? Niwaitie fire. Moto! I didn't do that. Mimi niliendelea kuhubiri. Good news, the power of God was available. Fimbo zikabaki pale pale. Nimesimama namna hii. Wala sijasema Mungu auwe. In fact, baadaye nilimkumbatia nikamwombea katikati ya watu. Haleluya. Haleluya. Kwa mpaka hapo tunaona God forgives and people can forgive. Kwa sababu kama Stefano ni mwanafunzi na Paulo ni mwanafunzi wa wanafunzi wa Yesu. Actually Stefano pia ni mwanafunzi wa wanafunzi wa Yesu. Yet waliweza kusamehe. Wewe pia ni mwanafunzi wa Yesu, unaweza kusamehe. Sasa wakati mwingine aina ya maombi tunafundishwa kanisani yanatufundisha kutokusamehe. Kwa sababu ukianza kuhubiri waue maadui zako wanaokuzuia kazini usifanikiwe, warudishwe nyuma. Wewe kama makapi, malaika wa Bwana wakiwafuatilia. Unakoti Zaburi ya 35 kama vile unaielewa, kumbe huelewi. Warudishwe nyuma, wewe kama makapi. Can you imagine ukikosewa utasamehe? Ndio shule umetoka kupigwa ya maombi uliofundishwa masaa 3 umeomba kanisani. Adui zako wasibaki. Ninakwambia moto wa Bwana utawaangamiza. Since when utaanza kusamehe? Maombi yako ndo hayo tu. Kamata kamata. You won't be able to forgive. Kwa sababu revelation ulionayo ni mtu akiwa adui yako, destroy. Hallelujah. Ngoja nikuambie, forgiveness is not weakness, it is power. Actually, unforgiveness is weakness. Kusamehe ni power. Ngoja nikwambie, Yesu alifanya jambo la ajabu sana. Walipomfuata kwenda kumshika, kilichotokea cha ajabu, kwanza Simoni akamkata mtu sikio. Yesu alikuwa cool, calm and collected. Akachukua sikio akalirudisha. Alafu akamwambia, usizani ya kwamba I'm powerless, kwamba siwezi kuagiza majeshi ya malaika 12, majeshi 12 battalion ya malaika. Kijeshi ukisema battalion ina include wanajeshi 6,000, 5,000. 12 maana yake ungekuwa 60. Okay. Malaika 60 wakipiga, nikuulize swali, Sodoma na Gomora wangapi waliteketeza? Malaika 10 au wawili? Wawili. Mji ukawa historia, si ndio? Si ndio? Okay, 12 battalion ni ngapi? Ni 12 mara 5,000. Ni ngapi? 60,000, si ndio? 60,000 na watu waliokuja kumfuata Yesu na vibatari na malaika 60,000. Pale pangekuwa vumbi, hata usingeona nini harufu ya damu. Umenielewa ninachomaanisha? Kwa hiyo sio kwamba Yesu alikuwa powerless. No. It was the love that's in control. For love is more powerful than hatred and killing. Ngoja nikwambie, kama unajua kwenye energy, kwenye masomo ya energy, kipi kina nguvu? Energy au kinachozuia energy? Eh? Okay. Kama nuclear iko ndani, alafu kuna ukuta unaozuia nuclear, kipi chenye nguvu? Ni hiyo nuclear iliyoko ndani au ile inayozuia nuclear isitoke? So, love is a greater control than hatred. Ndio maana it is hard for many people to love, but it is very cheap to hate, very easy to hate, very easy to hate. It takes power of God to love other people. Narudia tena. It takes the power of God to love other people.
Pasipo na upendo wa Mungu, pasipo na nguvu ya Mungu, hatred is common. Killing is common. Hallelujah. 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 Unajua, ngoja niwaambie siri. Siku moja nilikuwa nawaambia watu, unajua ukisimama mahali hivi, alafu wewe ukawa na nguvu, alafu akaja mtu ambaye unajua kabisa yuko weak, alafu akakutulishia kifua. Umewahi kuona mtu hana nguvu lakini amekasirika, anataka kushow off kwamba anaweza kukupiga, alafu anakusukuma na kifua hivi. Umewahi kuona watu aina hiyo? Alafu anasema unajua huyu nikifanya tu hivi kofi kidogo tu anamdondosha. Alafu what you do ni unaweka mikono mfukoni na hupigi. Do you know to control huu mkono unahitaji nguvu nyingi sana, si ndio? Eh? Is that true? Unajua kwa watu wengi mtu mwenye uwezo wa kufoka anaonekana ana power kuliko mtu mtaratibu. Lakini yule ambaye anazuia kufoka ana power kuliko anayefoka. Wakati ambapo inategemewa vuu itokee, cool. Unajua this is power, real power. Namna dunia inavyofundisha power maana yake ni kikikikikiki. Ukiwa na mikiki mikiki ndio una nguvu. When you are cool, you are powerless. No. Kacheki maji yaliyotulia, alafu ingie ndani. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu anasamehe vipi? Sasa tutapita kwa haraka hapa. Mungu anasamehe vipi? Tumeshaona kwenye mifano kadhaa Yesu na jinsi alivyosamehe. Angalia Waebrania 8. Waebrania 8. Waebrania 8. Kama muda wangu umeisha mniambie nifupishe habari. Waebrania 8. Mwandishi wa Waebrania ananukuu Yeremia 31 mstari wa 33 na 34. Mwandishi wa Waebrania ananukuu Yeremia 31 mstari wa 33 na 34. Waebrania 8 10 hadi 12. Anasema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundisha kila mtu na jirani yake, kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo hata mkubwa wao. Angalia unabii ambao Yeremia alikuwa anautoa. Mstari wa 12, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Ina maana Mungu anasamehe na katika kusamehe hatakumbuka tena. Sasa let me tell you something. Kusema Mungu hakumbuki haina maana Mungu is anasuffer memory loss. Kwamba Mungu ni msahaulifu. No. Kusahau, okay. Umewahi kusikia watu wanasema samehe na kusahau? Wanasema it's impossible. Kusahau maana yake I will not regard you as if you have sinned. Ndio maana yake. Ina maana nasamehe kama kweli nimesahau, hata kama nakumbuka kwenye akili yangu, I won't treat you kama vile umewahi kunikosea. Hiyo ndio maana ya kusamehe, kusahau. Kwa Mungu anasamehe na kusahau. Kwa unaposema Mungu amekusamehe, ina maana hakumbuki dhambi zako. Kama unahisi Mungu anakumbuka dhambi zako, ina maana hujui msamaha wake. Sizungumzi msamaha wako, I'm talking about God. Anasema kwenye ile agano jipya ambalo nitaagana nao, dhambi zao, uovu wao sitakumbuka tena. Dhambi zao sitakumbuka tena. Nitawasamehe maovu yao na uovu wao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Anasema sitazikumbuka. I always say take God at his word. Akisema hatakumbuka, what do you say? Najua hutakumbuka. You agree. Au anasema mimi Mungu nakuangalia tu. Sikuelewelewi. Kuna sehemu tu utakumbuka. Ina maana wewe you have absolute statement than God. Kwa hiyo unaambia mtu mmoja niliye kusoma mstari akasema lakini usichukulie kifo. Nikamwambia okay, basi tuseme atakumbuka. Umefurahi? Kwa hiyo haiwezi tena kuwa Waebrania 8 mstari wa 11.
12 inakuwa ni mstari wako. Kwa Mungu anasamehe na kusahau. Amesema hata sikumbuka tena. I shall remember their sin no more. So who remembers sins? If God doesn't remember, it must be men. Anyway, tuangalie Zaburi ya 103, 130. Labda Daudi atatusaidia. Labda Daudi atatusaidia. Mungu alikuwa anamaanisha nini kusema sitazikumbuka tena? Kumbuka tunaangalia mkachukuliane na kusameheana kama Mungu katika Kristo naye alivyowasamehe. Tuko hapo eh? Kwa tunaangalia hiyo kama Mungu. So we are checking how does God forgive? Si ndio eh? Haleluya. Zaburi ya 130 mstari wa 3 na 4. Ni mstari pendwa. Mstari pendwa sana. Anasema hivi, Bwana, mstari wa 3, kama wewe ungehesabu maovu, ee Bwana, nani angesimama? Is that a good question? Okay, ngoja niwaulize Wakristo wenzangu. Jibu la hili swali ni lipi? Okay, ngoja niwaulize. Kama Bwana angehesabu maovu, nani angesimama? Tujibu wote. Aha, kwa hiyo ili watu wasimame mbele zake inabidi asifanyeje? Kwa sababu akihesabu wewe unaingia kwenye 18. Shemeji anaingia kwenye 18. Mtume anaingia kwenye 18. Nabii anaingia kwenye 18. Askofu, padri mkuu wa wakuu, yule mwenye mafuta ya mafuta, mafuta makubwa anaingia kwenye 18. Kwa ili Mungu abaki mwenye uwezo wa kusamehe, inabidi aache kuhesabu. Kwa sababu kwenye kuhesabu nobody shall be righteous before God. Hallelujah. Hallelujah. Kwa kama Mungu ahesabu maovu, nani anahesabu? Anasema dhambi zao na uovu wao sitazikumbuka tena. Kwa sin consciousness is not the act of God, it's the act of action of man. Ngoja niulize, twende kwenye Genesis, kwenye bustani ya Eden, nani alikuwa anaona dhambi kati ya Mungu na Adamu? Twende taratibu. Nani alikuwa anamkimbia mwingine? Adamu, nimesikia umetenda dhambi, tusijuane kuanzia leo. Mungu anakula kona. Ndivyo ilivyo kwenye Mwanzo. Matokeo yake baada ya jamaa kufanya uhuni, wasikia Adamu uko wapi? Nimetenda dhambi, lakini uko wapi? Wewe niwaulize, niwaambie kitu. Mungu hajawahi kutishiwa na dhambi tangu mwanzo. Kwa sababu ana dawa. Alikuwa anawafuata wenye dhambi kwa sababu ana dawa. Naomba hiyo kukae. God is following sinners because he have the medicine of their disease. Usiache kumkimbia Mungu. Mungu, najua umeondoa roho wako. Amepeleka wapi? Akusaidie nani? Bila roho wako utashinda wewe hizo dhambi unajitahidi kushinda? Unakimbia kimbia tu. Kimbilia Yesu, acha kumkimbia Yesu. Ndio maana mifano yote ya Yesu, hakuna kwenye mifano yote aliyofundisha Yesu ambayo mwanadamu alimtafuta Mungu. Zote Mungu alikuwa anamtafuta mwanadamu. Ufalme wa Mungu umefananishwa na mwanamke ambaye alikuwa anatafuta shilingi iliyopotea. Ufalme wa Mungu umefananishwa na kondoo aliyepotea. Ufalme umefananishwa na zote unaona God seeking men, not men seeking God. Angalia mifano yote ya ufalme. Every parable Jesus was saying God is following sinners to help. Tangu mwanzo, men running away from God, God chasing men, chasing men, chasing men. I have a medicine, usinikimbie. Nina dawa, usinikimbie. Hallelujah. Anasema lakini kwako, Zaburi ya 130 mstari wa 4, lakini kwako kuna msamaha. Kwenye meza ya Mungu, forgiveness is already set in the table. Why do people receive forgiveness? Ni kwa sababu hawaendi kwenye meza ya Mungu, they are running away. Kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Kwenye verse nyingine anasema hivi, so that you will be revered. Ili wewe watu wakuheshimu, wajue kwamba if you go to God you find ready made forgiveness.
Maana yake God is a specialized forgiver. Kama kwako kuna msamaha, maana yake you own it, you possess it. Angalia Isaya 43. Naenda kumaliza. Isaya 43 mstari wa 25. Angalia Isaya alivyokuwa anatabiri habari za msamaha katika Kristo Yesu. Mstari wa 43:25. Anasema mimi, naam, mimi ndimi niafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Mimi ndiye niafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Alafu anasema wala sitazikumbuka dhambi zako. Kwa hiyo God is motivated by himself to forgive. You cannot inspire God to forgive. You only go to God to receive forgiveness. God is self-motivated when it comes to forgiveness. Hallelujah. Anasema sitazikumbuka tena. Namalizia hapa. Ndio maana kwenye Zaburi ya 103, rudi Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 mstari wa 12. Tunaangalia namna Mungu anavyosamehe katika Kristo. Zaburi ya 103 mstari 12. Zaburi ya 103 mstari wa 12. Ukianza kwenye 10 anasema hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Maana Wayahudi wenyewe wanaposema hakututenda kwa kadri ya maovu yetu, ina maana Mungu hakuequate tunavyofanya respond. Mstari wa 12 anasema hivi, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Wangapi wanajua jiografia? Wangapi wanajua geography? Where is east? Kwa hapa. Mashariki ni wapi ndugu zangu? Tafuta bahari tu inakuwa rahisi. Dar es Salaam ni rahisi kupata mashariki. Ni huku eh? Au huku? Kwa magharibi ni wapi? Okay. Mashariki na magharibi zinakutana. Eh? Okay. If you try to go from east to west, will you arrive? Will you arrive? Because the more you go west, ndipo west inavyozidi kuwa west. Ukisema ngoja niende east, the more you go east, ndipo east inapokuwa east. Kwa hiyo kama dhambi zako ziko mashariki na wewe uko magharibi, ita maana Mungu anavyokutazama amekuseparate mbali na dhambi zako. The day mashariki inakutana na magharibi, ndio the day watoto wake wataitwa wenye dhambi. Kama mashariki, anasema ndivyo walivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Mashariki na magharibi. Haleluya. Unajua zamani nilipokuwa nasoma mistari nikasema, hii iko kwenye Biblia. Mbona sijawahi kusikia? Haleluya. Haleluya. Hajasema watu hao hawakosei. Mungu mwenyewe anawaita hawana makosa. Angalia Zaburi ya 32. Zaburi ya 32. 32. Mstari wa kwanza na wa pili. Heri aliyesamehewa na kusitiriwa aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotofu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Anasema heri asiyemhesabia, asiyemhesabia. Kama amhesabia upotofu, anamhesabia nini? Angalia kwenye Warumi. Paulo alinukuu hii kwenye Warumi. Warumi 4 mstari wa 6 na 8. Warumi 4 mstari wa 6 na 8. Warumi 4 6 na 8. Angalia anavyonukuu maneno ya Daudi, mstari wa 6. Anasema kama vile Daudi aunenavyo uheri wa mtu yule ambaye Mungu amuhesabia kuwa na haki pasipo matendo. Kwa hajasema hakosei, anasema ndani ya Kristo unahesabiwa kuwa una haki Pasipo matendo. Maana yake ni haki kwa sababu umemwamini Yesu Kristo. Mungu anasema you are okay, not because you are not wrong, because you are in Christ. Ndio maana kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe, ina maana mtu aliyeko nje ya Kristo ni mwenye dhambi hata akijitahidi kutenda mema. Haleluya. Anasema uheri wa mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo. Akanukuu Zaburi ya 32, heri waliosamehewa makosa yao na waliostiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Mnakumbuka Zaburi ya 103, 130 mstari wa 3. Kama wewe Bwana ungehesabu maovu, nani angesimama? Kwa ina maana ili uwe mtu ambaye hana maovu ni lazima uwe ndani ya Bwana. Ndani ya Bwana pekee ndio mazingira ambayo Mungu anakuhesabu mtakatifu before you do anything. Ina maana Mungu anakusamehe like hiyo mashariki na magharibi. Hiyo ndio inaozaa capacity ya wewe kusamehe wengine. Ni sawa na kusema kama Mungu amenisamehe mimi hivi, kwa nini mimi nisiwasamehe wengine? If God doesn't count me guilty, why mimi nisiwasamehe wengine? Kama yeye, kama ameweka maovu yangu mbali nami, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, kwa nini mimi nisiwasamehe wengine? Ina maana namna Mungu alivyonisamehe ni ufunuo wa namna nitakavyowasamehe watu wengine. I walk in love because God loved me first. Kwa Mungu ametupenda namna hii, kwa nini sisi wenyewe tusipende? The love of God is a motivation to love other men. Forgiveness of God is a motivation to love other men, to forgive other people. Hiyo ndio siri. Hiyo ndio Paulo alifundisha kwa muda wa kutosha kwenye nyaraka zake. Siku zote akimaanisha ndani ya Kristo tumehesabiwa haki. Kwa nini sisi tuone makosa kwa wengine wakati Mungu anatuona watakatifu katika Kristo? Why do we see others as wrong always? Kwa nini hatuoni kama wengine wanaweza kubadilika wakawa watu wazuri wakati Mungu anatuona sisi tunaweza kubadilika, tunaweza kuwa watu wazuri? If God is so positive about us, kwa nini tusiwe positive about other people? Kama Mungu ametusamehe namna hiyo, ametuhakikishia ya kwamba tunao msamaha wa milele ndani ya Kristo, kwa nini sisi tusiwasamehe wengine the same means? Hallelujah. Hallelujah. Because the lesser we know about God's kind of forgiveness, the lesser we practice forgiveness to other people. Tusimame. Kwa kama mimi ningekuwa wewe, nikiamka asubuhi nitamshukuru Mungu kwa msamaha wake. Alafu ninaomba nikue katika ufahamu wa msamaha wake. Haleluya. Ndio maana Paulo siku zote kwenye maombi yake kwenye nyaraka anaombea ufahamu. Macho ya mioyo yao yatiwe nuru, wajue mambo ambayo Kristo amefanya ndani yao. Because the more you know what Christ has done in you, the more you produce a character of Christ. Ndio maana walipokuwa wakikosea anawaambia sivyo mlivyomjifunza Kristo. Anaandika waraka kwa kanisa la Wakorinto ambao walikuwa na vimeo. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 5 wanasema kulikuwa na zinaa ambayo mataifa haikuwepo. Anawakumbusha, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu ambalo Mungu anakaa ndani yenu. Hekalu la Mungu ni takatifu. Nitatoaje hekalu la Mungu kwa kahaba? Anaanza kufundisha about the reality wa kwamba Mungu anakaa ndani yao. Mungu hakai ndani yao kwa sababu wewe ni mzuri. No. You don't deserve the presence of God. No. Mungu amekupa uwepo wake kwa kupenda, sio kwa kujitakasa kwako na maombi mengi. Big no. Wewe una damu yako ujitakasa ya wapi? Ndio maana ni kwa damu yake Yesu, ni kwa rehema zake mwenyewe tumekombolewa katika huyo mpendwa Yesu Kristo. Huo ndio unatupa ujasiri wa kumkaribia Baba. What he has done. Kwenye tenzi moja akasema, kama Yesu hakuondoa dhambi, kwani damu yake ilikuwa kazi gani kumwagika?
Ndio maana Petro sehemu zote anahubiri, anaambia tubuni ili dhambi zenu zifutwe. Tubuni mrejee ili mpate ondoleo la dhambi. Tubuni ili mpokee msamaha wa dhambi. Tubuni ili mpate kuhesabiwa haki. Tubuni maana yake change direction, believe God to receive forgiveness. Toba pale sio maombi. No, toba ni change of mind and direction, metanoia. Kwa kutubu ni kusema, oh God, I didn't know kwamba ni rehema zako kwa ajili yangu Kristo amekufa. Warumi 4:25 anasema Kristo alitolewa kwa sababu ya maovu yetu, akafufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Ina maana ufufuo wake ulitoka na kusema nawahesabia haki wanadamu, nawahesabia haki wanadamu. Kwa nini? Hatukuweza. Kama mwanadamu aliweza kujihesabia haki mwenyewe, Yesu aliuza sura msalabani, haikuwa na haja ya kufa. Good news, hakuna mwanadamu yeyote ambaye alisimama mbele za Mungu akasema I am perfect. Wote tulionekana tuna dhambi mbele zake. Yesu akafa. Akafa nafasi yako ili wewe usife tena. Wakorintho wa pili mlango wa 5:21 anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu ndani yake. Ina maana haki ya Mungu inapatikana ndani ya Yesu Kristo tu peke yake. Ndio maana mtu yeyote asiye na Kristo hata ajitahidi atende mema mangapi, hata aonekane clean sheet mtaani, hana Yesu sina, mwenye dhambi, mwovu, maana hana asili ya Mungu. Lakini Mungu ni ana akili sana. Kwanza kabla hajabadilisha mwenendo wako, anakaa ndani yako ili izae tunda la Roho, upendo, amani, furaha. Ni matokeo ya kuwa na huyo Roho ndani yako. Sasa unaenda mbele za Mungu, Mungu, oh, naomba unipe Roho ulioniondolea jana. Nani atakusaidia? God doesn't take his spirit from you. He is there to help you, not be afraid of you. Ngoja niseme vizuri. Roho wa Mungu hajaja mbele yako anakaa hivyo amejitegesha ndani yako, ukikosea anakimbia. No, anakaa ndani yako ili akusaidie. He's not there kama vile jamaa mmoja muoga. No. Ndio maana anaitwa mtakatifu mwenye uwezo wa kutakasa. Sio mtakatifu mwoga mwoga. He is holy, able to make you holy. Unaweza kumshukuru Mungu. Reba shaketa lamanda brahaso. Mabrekatole mandareka bayoza salamaya. Reka yamando zeyaha brehaso talamando. Mako riba josa katalamando reazosete. Tunaheshimu kazi ambayo umefanya msalabani kwa ajili yetu. Your death, your burial and resurrection ina maana kubwa sana kwetu. Ulikufa nafasi yetu kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tumekufa tayari. Lakini ulipofufuka ulituhesabia haki. Ulituona kama watoto wa Mungu. Sio kwa sababu tulitenda mema, kwa sababu uliona ya kwamba tunahitaji msaada. So Christ died for sinners. When we were yet sinners, wakati tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Hatukupatia kwanza, no, alikufa tukiwa na makosa ili tupokee Roho wake, arabuni ya urithi wetu. Akatupa huyu Roho, akatujazia katika huyu mpendwa, ili tuwe na mwenendo unaofaa, ili tuwe na maisha ya Mungu ndani yetu. Raba Jose keterebayabazo reka ya manda labazo seketere. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake ye. If you mean it, sing like you mean it.